Ebu imagine ati uko kwa courtroom na ile kesi umeenda kuargue mazee ni ati beshte yako ama mtu unajua alifanyiwa extrajudicial killing, alafu judge mwenye anafaa kudecide kesi usikie amekwambia ati the police wamekuwa trained to kill na not animals but people. Swali yangu mazee ni wewe unaona kama utapata justice kweli ama utaachia hiyo kesi hapo? Sasa ujue this is whatever ilihappenia Boniface Mwangi jana pale Kibera Law Courts mazee. Naona kuna judge anaitwa Samson Temu. Samson Temu ako on record akiambia Boniface Mwangi aache kupigania Wakenya, aforget about Kenya, aende afikirie kuhusu familia yake, ati simply because Samson Temu kama Boniface Mwangi anaweza dedi akifanya activism, Samson Temu mazee alisema haizi akamkumbuka. Yo, ukisikia judge akibonga hivyo, sasa justice itawaipatikana kweli kwa wale watu wote mazee wenye walipigwa extrajudicial killings mazee last year time ya maandamano? But mazee, kabla tuendelee na hiyo story, unajua bundles unaweza fika mahali zikuishie, si ndio? Angalia poster mazee, niko na Newton Bingwa Services. Unajua kitu mzuri ni gani? Hizi bundles hata ukiwa na okoa jahazi ya pesa yoyote unaweza ukanunua. In case kuna ngori, text hiyo namba iko hapo hivyo mazee kwa helpline. Lakini tuendelee na history yetu ya huyu judge anatuambia ati makarao wametrainiwa kuua watu. Ni vizuri wacha watrainiwe kuua watu, lakini pale hivyo wakienda kutrainiwa, kwani wanaambiangwa indiscriminately? Hapana, si ni wakora. Karao angekuwa anaua wakora, hata karao akiua wakora, sisi hatunanga noma. Mahali noma inakujia ni mbona makarao wanaweza ua mtu mwenye hajajihami? Mazee, nikicheki zile ma reactions bana, watu wamekwanga wanapigwa, wanauliza kama makarao watakwanga wanashikwa kama huyu ni judge mwenye anasema ati wako poa wakiua watu. Yani huyu judge mi vile nilimcheki, in as much as whatever alikuwa anajaribu kuelezea Boniface Mwangi ilikuwa ina make sense, judge mwenyewe alikuwa amejipaka matope mingi enye pia kumuelewa inaweza kuwa ni ngori. Sasa mazee, lazima kukuwe na activists, sababu kwa kila regime lazima kukwange na kama akina Haki Afrika au wote ni maactivist eh. So kulingana na huyu judge anaweza taka hao watu wote waende mtaani, kwa sababu vitu zenye wanafanya in case wanaweza wakadedi kwa battlefield, huyu judge mazee hakuna vile anaweza akawakumbuka. Mi nimeshangaa sana. Ama nyinyi mnacheki aje hiyo story mazee, akina Boniface Mwangi na au maactivist wengine wote wakiambiwa waende wakaishi maisha zao, ati simply because hawa mapolisi wenye wanakujanga kwa maandamano wamefunzwa kushoot na kuua watu, sio animals. Nimeshangaa sana mazee, kama huyu ni judge mazee anaweza kuwa anabonga hivi, na kwanza ni judge ako pale Kibera Law Courts, eh? Samson Temu namna gani? Na Samson Temu mazee, after alimaliza kubonga hivyo usikii saa mazee anabonga kwanza akicheka, like ni whatever anasema iko tu poa, na huyu ni mtu mwenye sasa hiyo kesi atapatianaje justice kwa hao wasee kama already anaside na wale watu? Ama nyi mnagetaje sentiments za huyo judge?